Jambo.
Ndiyo, labda ungejitambulisha mbele ya maike zetu.
Kwa majina mimi najulikana Mtendwa Bya Mungu Maurice Santos. Mimi ni msemaji wa ndugu Mheshimiwa General Milenge Ishibonane Zelamboma Safari ambaye anapatikana kwenye akse ya Itombwe pale kabisa kwenye maeneo yajulikana kunivo ya ulimwengu kote nzima.
Bila shaka mbele ya mic pamoja na kamera zetu, sijui una neno gani la kuwaambia watazamaji pamoja na wasikilizaji ambao wanaotufuata kwa sasa?
Bo, nashukuru sana ndugu journaliste, kulingana na swali ambayo umeuliza ni swali nzuri sana. Message ambayo naweza nikafikishe kwa watu wote ulimwenguni na pamoja na wajournaliste ambao wanaopatikana mbele yangu kwa sasa ni kwamba ni kulingana na hali iliyosemeka kwa ajili ya Mheshimiwa General Milenge Ishibonane Zelamboma Safari kusema kwamba yeye ni mshtumiwa, ya kwamba ni mshtumiwa M23. Kwa hiyo hiyo sio kweli. Cha kwanza nimepiga marufuku mimi kama vile msemaji wake. Ile ni maneno ya watu ambao wanaomchukia na ni hali ya vita ambayo tunapiganishwa na wale wale ambao wanatajwa M23. Mtu ambaye anajulikana kuwa M23 namna gani anaweza kuondoka na kwenda vuruga adui kwenye maeneo? Ile ni kitu cha kushangaza. Vraiment nimecheka sana na ni hali moja ambayo ilitushangaza kwa sababu watu wanasema bila kuwaza, na kuna watu ambao waliingia mu vitu avec malengo, na Mheshimiwa General Milenge Ishibonane Safari aliingia kuwa mzalendo na ni mzalendo wa ukweli. Akuingia uzalendo ase uzalendo wa kurudi nyuma. Uzalendo wake ni kupiga adui na kusisitiza na kuchunga mipaka ya nchi yake na vile vile na kuchunga raia ambayo inapatikana kwenye kijiji chake.
Ndiyo, labda hizi habari mnafikiri ni akina nani waliozitawanya na nyinyi kama nyinyi mlizipokeaje?
Ni habari ambazo zilisikika nchini kote, ni audio ambazo zilitumiwa na watu fulani, na zile audio zilisikika mjini kote nzima, na kwa hiyo siwezi nikataje mtu, ila neno ambayo naweza nikaseme ni kuambia watu ya kwamba watoshe kichwani mwao ya kwamba Mheshimiwa Milenge Ishibonane Zelamboma Safari si M23. Ile nasisitiza nasema mbele ya Mungu si M23, na yule ambaye atasikika naendelea kutaja lile jina atasagwa kwenye eneo na atakosa fasi ya kuenda.
Na inawezekana hizi habari ziliwa disappointed, ziliwa decevoir nyinyi kama nyinyi. Kwa sasa mnapambana kiasi gani ili kuhakikisha uzalendo wenu unajulikana na wale wote ambao walisema kwamba nyinyi ni washiriki wa M23 wanafedheka?
Bo, kulingana na ile ingine swali ni swali nzuri sana. Hali ambayo ilitokea, tulipata ordre kutoka kwa wakuu viongozi wa niveau gouvernemental kusema ya kwamba general wetu arudie mu axe yake pale Itombwe, pamoja na kiongozi wetu coordinateur General William yeye mwenyewe kasema ya kwamba arudie kwenye eneo aende akafate adui kulingana na muungano uliofanyika kwenye eneo ya Kipupu. Mzee aliamua kwenda kwenye eneo na kupanga operation, akavuruga muungano pa Kipupu na akaendelea kwenye eneo ya kijiji cha Lwemba Filo 14 na akapita, na kwa sasa hivi ako kwenye mjini wa Mikenge.
Ndiyo msemaji wa General Zelamboma. Tuna swali lingine. Ilisemekana kwamba maeneo ya Kipupu ni maeneo ambayo mmeyadhibiti na kulipatikana ngome zenu muda mrefu sana, lakini siku za hapo nyuma tulipata habari kwamba kuna vijana wanaosemekana kwamba walikuwa ni wazalendo ambao walipokea M23 pale na kwa sasa mnapatikana pale. Mliwapokeaje au kwa sasa wako wapi wale vijana?
Ile ni kweli kuna vijana ambao walifanyisha muungano pale. Kuna majina ambayo mimi mwenyewe siyajui vizuri vizuri, lakini wakati tulipoingia kwenye eneo, kwa sababu tuliingia kwa vita, na wakati tulipoingia kwa vita tulikutanisha wa vijana wale awapo. So hata tungewakuta wale wa vijana wange Ingia kati kwa kufungiwa ili wasikilizwe na vyombo vya sheria, lakini mpaka kwa sasa tujue destination yao ni destination inconnue, hawajulikani wako wapi, kama wako Minembwe, kama wako eneo gani. Walionyesha ya kwamba walikimbia pamoja na M23.
Na inasemekana pia kwamba walikuwa wamedhibiti masoko na raia walikuwa na wafurahia. Sasa wakati mlifika maeneo yale, raia waliwapokea kiasi gani, na kwa sasa raia mnawachunga namna gani pale?
Unajua, kwa ngambo yangu mimi kama vile msemaji naweza nikakuonyesha ya kwamba ndugu journalist, raia haikuwa na position. Raia inachungiwa na wanajeshi, na wakati M23 iliingia wao walijisumeta, lakini wakati tulipowasili kwenye eneo tulifanya kufika na tukadhibiti eneo na raia ikarudi kama ilivyokuwa zamani. Ile ni habari kabisa ambayo naweza nikakwambie kwa urahisi. Eneo kabisa kwa sasa waraia wanatufurahia na wanatukamata kama zamani, lakini wakati adui walikuwa wanakubali shingo upande, lakini deja walikuwa washakuwa mkomando ya adui, lakini ilikuwa shingo upande.
Tuzungumzie swala lingine ambalo ni shamshabongo kidogo. Wakati zile habari za kusema kwamba nyinyi mnatumika na M23 zilivuma, bila shaka kuna wazalendo wengine, makundi mengine ambayo yaliwageukia na kuanza kuwatupia maneno. Kufikia sasa mnashirikiana kivipi?
Bo, unajua sisi hatuna ubaguzi na hatuna tatizo na mtu. Misio yetu ni kupiga adui na kurekipere maeneo zetu, kwa sababu udongo ni wetu na hatuna budi ya kuacha udongo hata fasi kidogo ya Kongo kupelekwa nafasi. Zelamboma yuko pale kwa kupiga kwenye maeneo ambayo adui anapatikana na kurekipere na kudhibiti na kubaki pale, na hatuna tatizo na mtu yule ambaye anapeleka habari isiyo sahihi juu yake. Vyombo vya sheria tutamfuatilia kwa sababu hatuko pale kwa ajili ya kutumika kwa hali ya masantima. Sio tuko hapa tutumikie nchi. Hii ni kazi ya kujitolea, sio kazi ya kutumiwa na mtu. Kila mtu alitoka makwao anaenda ende tumika kazi kwa kutumikia nchi yake. Na kwa hiyo najua hii ni habari ambayo naacha watu wote kwa ujumla ya kwamba General Zelamboma yuko pale anaendelea kusukula Itombwe na adui atatafuta nafasi kwenye atakimbilia na atapakosa.
Ndio, lakini pia tuzungumzie juu ya eneo zile ambazo mliweza kuzidhibiti hizi masiku mbili tatu. Inasemekana kwamba mji wa Mikenge tayari unapatikana mikononi mwa wazalendo na ile tronso yote kufika mpaka Kipupu. Pale kuna raia wa kabila tofauti tofauti, mnawachungaje?
Yaani kuhusu uchungaji wa raia, sisi hatuna budi na raia. Donc wa raia wako pale, ila wale wa M23 wako wanafanya wakipigiwa na kutoka kwenye eneo na wanatoka na mafamilia zao kwa ile maeneo kabisa. Raia ipo na ipo salama, kwa sababu wakati tunapoingia tu tunabaki kimya, raia inaendelea na kazi zao na sisi tunaendelea na kazi zetu kwa kutafuta adui.
Ndio, Itombwe ni nyumbani, Mikenge ni nyumbani, Kipupu ni nyumbani. Pale kulikuwa na raia wengi ambao walikuwa pale na vyombo vingi sana kama vile hospitali na zana zingine za kiraia. Wakati mlipiga adui pale, kipi ambacho mlikuta kimebadilika ambacho M23 ilibadilisha?
Kwenye eneo ya Kipupu hospitali iko salama, na kwenye eneo ya Mikenge najua adui ni adui na ana maendeleo, hali yake ni ya kuharibu. Kuna vitu ambavyo aliacha na haribu haribu, kubomoa, sijui kupeleka vitu vya hospitali vya vile. Donc kwenye maeneo ya Mikenge kabisa adui aliharibu vitu vingi.
Ndio, lakini pia kuna habari za vipunde ambazo zinasema kwamba jana kuna habari ambazo zilivuma kwenye mitandao kwamba mji wa Mikenge kwa mara nyingine tena ulichukuliwa na waasi. Hizi habari zikoje pia?
Hiyo sio kweli, hiyo ni habari ambazo zinatoka kwa M23, ni vita nyingine ambao wanapiganisha, lakini kwa sasa ni VDP na wasoda wa FARDC ndio wenyewe wanapatikana kwenye eneo.
Kufuatia maanalizi zenu pia, Mikenge na Kipupu mulidhibiti kwa muda mrefu na hakuna aliyeota wala kufikiri kwamba M23 inaweza kukanyaga maeneo hayo. Kwa sasa waliingia na wakatoka. Mnafikiri wajipange kiasi gani VDP kwa ajili ya kuendelea kudumisha amani na usalama kwenye hayo maeneo?
Kulingana na jinsi unavyouliza kwa hiyo swali yako, najua raia inarizika, na wakati tunapofika kwenye eneo hatuache mgini wazi, ni kufika na tunabaki pale na tunaendelea kupashia raia ideoloji ya namna ya kuishi na jinsi gani Raia inapaswa ishi na wanajeshi. Donc Kipupu raia na wanajeshi walishakuwa sambamba. Maeneo zingine zote ambako tunapita ni kimya kabisa bila tatizo yoyote ile.
Ndio tuzungumzie pia habari za huko Minembwe. Minembwe kwa sasa hali ni tete kama inavyosemekana. Nyinyi kama vile wasemaji wa makundi mbalimbali ya kijeshi, mtuambie hali kwa sasa Minembwe ikoje?
Hali kwa sasa Minembwe adui angali anapatikana kwenye eneo, lakini kwenye milima mirefu matope pale ambao wanadhibiti ni waibu wa soda ya gouvernement central ndio wenyewe wanadhibiti na wanapiga mzunguko, yani adui ako enclave, hana nafasi ya kwenda. Mudakika chache 2 3 4 utasikia Minembwe kwa mikononi.
Ushirikiano wa mzee Zelambuma Milenge ana majina mengi sana ya utani ambao watu waga wanamuita kufuatana na jinsi wanapompenda, ukoje na jeshi la taifa?
Unajua yule ni mtu kabambi sana na ni mtu ambaye anajulikana na ni mtu ambaye ana maarifa. Yeye na wanajeshi wa FARDC wala wakuu viongozi wa FARDC wana mawasiliano bila tatizo yote ile. Hakuna tatizo yote ile kabisa. Hakuna tatizo kabisa, ni sambamba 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 na kila kitu, najua wanatumikia kwa pamoja.
Kiongozi, tujue pia labda utakuwa na neno la kusema kwa viongozi wa kizalendo ambao wanapatikana maeneo ya milima mirefu ya tarafa la Fizi. Ujumbe wako ni gani kutokana na hali ambayo adui anaitumia kwa sasa kwa kuweza kutumia habari za uongo?
Kulingana na wakuu viongozi wa VDP ambao wanapatikana milima mirefu ya Fizi, na waambia sisi wote tukamatane mkono mkononi na tusensibilize vijana, sisi wote tuwe na lengo moja ya kupiga adui. Adui aache maeneo zetu, tumupashie orientation, tumtafutie orientation moja aelekee nafasi ambayo yajulikana maeneo ya kwao Rwanda, asibaki Kongo kwa sababu ni mhalifu. Ile ni neno moja ambalo ninaweza nikasema kwa ajili ya viongozi wa VDP au wazalendo.
Lakini pia kwa kiongozi wa nchi ya DRC ambaye ni Felix Antoine Tshisekedi, ujumbe wako ni gani na kwa raia pia wa Kongomani wote?
Bo kuhusu President de la République Démocratique du Congo Monsieur Felix Tshisekedi Antoine Tshilombo, neno moja ambalo naweza nikasema kwake ni kwamba ajitahidi sana, aangalie namna ya kupokeza wazalendo, aendelee kuwapokeza jusqu'à nouvel ordre. Donc asiwaache tena nyuma, awatie mbele, kwa sababu ni watoto ambao wanachapa kazi, na wakati mtu anachapa kazi anastahili kupata mshahara wake.
Na kwa raia pia wote wa nchi ya DRC na kwa wale ambao wanakuwa na ile tabia ya kusikiliza habari ambazo zinakuwa ni za uongo za adui, ujumbe wako ni gani?
Kuhusu raia, anawaambia raia wote wawe na esprit ya uzalendo. Kila mtu ajisantire mimi ni Mkongomani na ni mtoto wa Kongo na nimezaliwa Kongo, na abaki kuwa na roho ya Kongo. Na wakati adui anapofika, tusiwe na hali ya kumkimbia, tuangalie turestore ma system wala tumonte ma mesure ya kupiga adui atuachie eneo yetu, paske mhalifu sio mtu wa kuikala naye. Wakati mwizi anakuya, usibaki na mwizi. Simuliona hali ambayo walipitisha kwenye maeneo ya Uvira. Uvira walifika, na wakati walipofika, wakati walipoondoa, walipora wakapora wakapora, kwa sababu ni wahalifu, hawapendi maendeleo ya nchi.